Iko simple rappel juu ya journée ya le 15 octobre. Bengi biko na jiuliza uliza kama vitakuwa namna gani. Premièrement, kwanza ningelipenda niongee juu ya maradio zetu za Kongo. Maradio zote za Kongo mie nisha constater na niliconstater kata depuis zamani, na uhakikisho ilikuwa hapa nyuma nyuma que zote ziko corrompus. Wakati ingine tunasema tuseme tutaua basoldat bote juu biko corrompus au njo biko natuua, habezi tangaza kusema le 15 octobre inomba bote wanakufa. Juu banajua wale basoldat wakakufa kazi zabo zitaisha, hawatapataka makazi ya kukuwa na publier oh MONUSCO, oh msaada ilitoka fazi fulani, oh kusema hivi na hivi, banajua kazi yabo inaisha. Et puis mbalimbali ya ile tunakia constater que tous les militaires benye biko huku kwetu, wakati yenye tunasemaka tuseme MONUSCO inombe napotea ndani ya Kongo, bali njo wanakwaka wa kwanza kutufungia ceinture. Population nakia kiko mobilisée bien, tunaenda fukuza MONUSCO. MONUSCO iko mulupango kule kuna kula mama yai manini manini. Basoda yetu njo biko natupiga masasi mu marche. Tunaona ya marche nayo habina maana tena. Ni bora kupambana. Le 15 octobre tunaua basoldat yote. Polisi ikulo ya zamani mwenye shaka jificha kule muraia na kwa sababu mkaaji kule kimya. Le 15 octobre bote wanakufa. Na mie sizani kama itafika ile le 15 kama havianza jionesha. Ni wakati ya kujipigania. Na ile wakati njo siku gani? Le 15 octobre ku rond-point Nyamwisi Beni kwenye vilianziaka ni huku kwetu na huku njo kwenye vitaishia. Nilikuwa nisha sahau mambo ya kusema president o président wa Kongo o Tshisekedi Felix Tshilombo mwenye mimi nitaka mo président makete, na kila mtu yote anajua kisi ku président makete. Bengi wanaogopaka kusema ukweli, barasahau kwamba ukweli njo na libéraka batu. Mwenye anamutia kukiti ni ule ule mutusi président nani nani, huu président wa zamani huu mwenye kunaua batu mpaka leo, na yeye njo kunaongoza nani, Joseph Kabila Kabange. Fazi yote biko nanisikia saa hii, lakini kuvipitiza kuma radio na mativi na manini iko kugumu sana juu zote ziko pris en otage, bote wanalipiwaka pesa. Hii mauaji yenyewe kunapitika huku kwetu, hao wanaonaka kama ni normal tu, ni normal avec l'argent, donc banajua kila kitu yote iko sawa. Hii maneno mimi napenda ifikie kila mtu yote mwenye iko dunia mzima, Kongo, wapi wapi. Mimi napenda niwaambie kule pembeni que